Pamoja na utandawazi na mabadiliko ya mwenendo wa dunia ya leo, bado tunavyo vitu vyetu vingi vizuri vya asili vya kujivunia, ikiwemo mazingira yetu, malezi yetu, vyakula vyetu, mavazi yetu, bila ya kusahau lugha, lafudhi na lahaja zetu. Ili ujifunze na ujikumbushe mengi mazuri, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Utamaduni Wetu kila siku ya Jumatatu saa 1 kamili usiku kutoka hapa AlFatah TV Online. AlFatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi watazamaji wa AlFatah TV Online. Kipindi hewani ni Utamaduni Wetu, mahali ambapo huwa tunaangazia masuala mbalimbali yanayohusu mila, silka na desturi zetu, kwa maana ya kufundishana lakini pia kukumbushana. Kipindi hiki kinakujia kila Jumatatu inapotimu saa 1 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Mimi ni Khadija Juma na siku ya leo hapa studio niko na ndugu Mikidadi Mwadini Ali. Yeye ni afisa utamaduni kutoka idara ya utamaduni. Siku ya leo tutakuwa tukiangazia umuhimu wa bidhaa za utamaduni. Hivyo tukusihi ubaki nasi kuanzia sasa mpaka pale tutakapokuaga. Asalamu alaykum ndugu Mikidadi.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu tena.
Asante sana, nashukuru.
Siku ya leo kama nilivyosema, tutaangazia umuhimu wa bidhaa za utamaduni. Lakini kabla hatujaingia kwenye umuhimu, tukumbushe kwa maana ya bidhaa za utamaduni ni nini?
Kwa kweli utamaduni kama unavyoelezwa kwamba una fasiri kubwa na nyingi, lakini fasiri ya rahisi kabisa ni mfumo wa maisha ya watu. Kwa hiyo hapa leo tunazungumza umuhimu wa bidhaa za kiutamaduni. Turudi nyuma kidogo tuzungumze hizo bidhaa ni zipi. Kwanza lazima tuzijue hizo bidhaa, kwa sababu tukisema tu muhimu bila kujua bidhaa ni zipi itakuwa tumeruka kidogo.
Sahihi. Ni kweli.
Sasa Wazanzibari wanafahamu bidhaa za kiutamaduni zipi, lakini sasa tunataka tuwaelekeze jamii au rika hii ya chini kabisa, kwa sababu rika ya sasa ya chini inaona tu kwamba kuna visahani, kuna vikombe, kuna majokofu haya au mafriji yanaitwa, kuna chupa za chai. Lakini hebu turudi huko nyuma, bidhaa za kiutamaduni ni zipi? Na hizi bidhaa za kiutamaduni ziko za sasa, lakini ziko za zamani kidogo. Sasa tutazungumza hizi za zamani kidogo, kwa sababu tukizungumza hizi vijana hao wanajua, au vijana hao wa rika za chini wanajua kama ile ni kifaa ambacho tunakitumia nyumbani. Lakini hebu tukumbushane hizi bidhaa za kiutamaduni ambazo kwa kweli kidogo zilikuweko hapo nyuma. Sasa hivi kuna bidhaa nyingi sana, lakini tunataka kuzungumza ni bidhaa za kiutamaduni. Kwa mfano, zamani kulikuwa wazee wetu hawa wanapoenda dukani, basi mtu anakuwa na mkoba ukili. Ule mkoba ukili ni moja katika bidhaa za kiutamaduni, na mkoba ule faida yake, una faida nyingi sana na una umuhimu mkubwa sana. Kwanza, mkoba ule ilikuwa chochote ambacho utakipata kwenye kutafuta riziki yako, basi unakiingiza mule, na utakuta wazee wetu wengi sana basi wanapotembea walikuwa wanatembea na ule mkoba ukili. Kulikuwa hakuna mikoba hii ya kisasa hii ambayo kwa kweli ukienda dukani unapata unatumia mchele unaingizwa mle. Hapana, ni mkoba ambao kwa kweli ni bidhaa ambayo imesarifiwa hapa hapa kwetu na wazee wetu, jamii yetu, na tunatumia sisi wenyewe. Bahati nzuri bidhaa ile imekuwa mali, imekuwa ni mali sana. Kwa hiyo tuangalie umuhimu wa bidhaa hizi. Hizi bidhaa ziko nyingi sana, lakini tuanze na hii ya kwanza. Unapokuwa na mkoba ukili, maana yake utakapokwenda sokoni, ukinunua sukari utaingiza kwenye mkoba ule. Ukinunua mchele unaingiza kwenye mkoba ule. Lakini hata kama huna hiyo programu ya kwamba utanunua kitu fulani, riski utakapopata riski yoyote ile, umejaliwa kupata mhogo, basi unahifadhi mule. Kwanza mkoba ule ulikuwa na stara, una stara kubwa sana.
Naam.
Kama umechukua mhogo, maana yake mtu anakuona tu Mkoba wako umekaa umeweka begani, wakati mwingine watu wengine wanachukua hivi, lakini hawajui mna kitu gani. Lakini tuseme vifaa hivi vya kisasa, mtu anajua ulivyovimba ule mhogo, ndizi ile. Ndizi ile kunapikwa ndizi, lakini ilikuwa na stara kubwa. Kwa hiyo umuhimu wa kwanza wa mkoba wa ukili ilikuwa kwanza ni ile stara. Unachukua kitu chako ambacho hata jirani hawezi kujua kama kachukua. Bwana mimi naenda dukani. Inawezekana unaenda kuchukua sukari tu ya mtumba, na sukari ya mtumba inakuwa iko chini ya robo kilo au wakati mwingine robo kilo, na mkoba wako wewe unaingiza hata kilo 6, lakini hajui mtu umechukua nini. Una mkoba bado umeuzuia, kumbe mna robo kilo tu mle ndani, au robo kilo au una sukari ile ya mtumba, vitu kama. Kwa hiyo wazee wetu walikuwa wanafanya hivi, hizi bidhaa walikuwa wanazitumia kwanza kwa matumizi ambayo ya stara, lakini umuhimu wa kuonesha jengine ni ule umuhimu wa kuonesha kwamba hii bidhaa ni yetu sisi Wazanzibari. Kwa hiyo utakuta walikuwa wanafanya promotion ya utamaduni wao kwa njia tofauti tofauti. Ile promotion ya ule utamaduni wa Mzanzibari, ulikuwa unaweza kujua mtu huyo yule pale akipita tu Mzanzibari, unaona ana mkoba wake wa ukili. Huo ni mkoba wa ukili. Lakini twende kwenye eneo jingine, labda hili la mkeka. Kwanza mkeka ni bidhaa moja ambayo kwa kweli ni bidhaa muhimu sana, na bidhaa hii hata kwenye maonyesho pamoja na huu mkoba, na tukitafsiri kwanza hizi bidhaa zote tunazozungumza, mkeka lakini na mkoba, zote zimetoka kwenye nini?
Ukili.
Ukili, kusuka ule ukili. Kwa hiyo tuangalie namna gani unavyoanza ule ukili kusuka, mpaka sio kusuka ukili, kukata zile kili zenyewe, lakini sio kukata zile kili zenyewe, hata kuzipika. Kuna njia ya kuipika ili kuingiza ile rangi. Kwa hiyo utakuta ukili ule unakuja kufanywa mkeka, lakini vile vile unafanywa ni mkoba. Tuangalie huu mkeka. Mkeka, umuhimu wa mkeka. Wazanzibari wengi wao sisi tumetokea kwenye jamii zetu za mashamba, na kuna maeneo mpaka sasa hivi haya bidhaa hizi wapo bado wanaziendeleza vizuri sana. Kwa mfano kwa upande wa Pemba kule Kojani, lakini ukienda upande wa Makunduchi, ukienda upande wa Tumbatu, Donge, bado watu wanaendelea na hii tamaduni yao ya kusuka mikeka, lakini bado watu wanaendelea na tamaduni ya kusuka kili, ambazo kili ndo zinasarifiwa kuwa mikeka, kili zinasarifiwa kuwa mikoba. Kwa hiyo utakuta namna gani mikeka inavyotengenezwa. Mikeka hii inatengenezwa, kuna aina tofauti za mikeka. Wakati mwingine mkeka ule utauona huko tunasema plain, ni mweupe moja kwa moja, lakini wakati mwingine mkeka ule una rangi rangi. Hapa utakuta hapa, na viwanda vinavyotumika ni viwanda vya nyumbani, viwanda vya nyumbani. Mtu anaweka sufuria lake kubwa, anatia maji, anatia rangi, baadaye anachemsha, anaingiza ile kili, unabadilika rangi. Cha kujiuliza kwamba ile rangi haitoki.
Ni kweli.
Rangi ya mkeka ile hata utie kwenye maji baadaye haitoki. Kwa hiyo wazee wetu walikuwa unaona namna gani wanavyotengeneza ule utamaduni wao wenyewe. Kwa hiyo ukiuangalia ule mkeka, umuhimu wake una umuhimu mkubwa sana. Umuhimu wa kwanza, mkeka kama kawaida watu walikuwa wanaekea, wanakaa kwenye chakula, unawekwa chini, watu wanakaa kama busati. Sasa hivi kuna mabusati ya kisasa ya Kituruki ya wapi, watu wanakaa. Lakini si tu kukaa, mkeka watu walikuwa wanalalia. Eneo jingine la mkeka, umuhimu wake, na huu ni umuhimu wa hali ya juu kabisa wa kiimani, anapotokea maiti, aima awe mwanamke ama mwanamme, baadhi ya mashamba wanatumia mkeka. Baadhi ya mashamba wanatumia mikeka kwa ajili ya kumstiri yule maiti.
Tamaduni hizi tunazizungumza kwa sababu tukishindwa kuzizungumza zinaanza kupotea kidogo kidogo. Umuhimu wa mkeka kwenye maiti una maana yake, tutakuja kuizungumza huko. Na ndio maana wazee wetu walikuwa wanafanya hivyo na wanaendelea kufanya hivyo na mpaka sasa hivi wanafanya. Kuna baadhi ya maeneo tu ndio sasa hivi utakuta busati, lakini kilivyo maiti unamstiri kwa mkeka.
Mkeka.
Sasa hivi inakuja hii baada shuka tu lile, lakini utaratibu hasa wa wazee wetu basi ilikuwa unamuingiza kwenye mkeka, unamfunga vizuri, alafu ndo unamsafirisha. Eneo jingine la umuhimu wa mkeka. Mkeka vile vile tumeutangaza kama ni umuhimu wa utamaduni wetu katika mazingira ya nyumbani tofauti tofauti. Kunapotokea kama hivyo, tunapotokea matanga, basi watu wanatandika mikeka. Lakini inapotokea labda harusi, watu wanatandika mikeka. Na ndio maana tunaizungumza hii kwamba tuendelee kuenzi vya kwetu mpaka tusahau vya wenzetu. Hivi vyetu si muhimu. Sasa hivi bidhaa hizi zimekuwa muhimu sana kwa sababu hata wenzetu wageni basi wanaitumia mikeka. Utakuta mtu kajianika ufukweni, lakini kitanda cha kamba kaekewa na mkeka.
Kaeka mkeka. Naam.
Wakati mwingine kwenye pool, lakini kaekewa na mkeka. Lakini hata huko masokoni huko watu wazungu wanazunguka na mikoba ya ukili. Kwa hiyo unaona umuhimu wa bidhaa hizi za kiutamaduni. Na bidhaa hizi ziko nyingi, ndugu mtangazaji, ziko nyingi sana na umuhimu wake ni mwingi sana kwa mazingira yetu sisi, lakini hata kwa mazingira ya wenzetu. Sasa hivi tukiangalia kwenye matamasha haya ya kitamaduni ambayo yanaendelea kufanyika, bidhaa hizi za kitamaduni ni bidhaa ambazo zimekuwa adimu, lakini endapo zikionyeshwa na endapo zikiwekwa kwenye maeneo haya, basi watu wengi sana wanazifuatilia.
Tukirudi hapo kwenye mkeka kwanza. Zamani kwenye harusi za zamani ilikuwa bi harusi ile siku ya shughuli au kabla ya hapo, basi mkeka, yani kuzawadiwa mkeka ni kitu cha kawaida sana ambao ni tofauti na sasa. Mkeka una umuhimu gani katika ndoa?
Mkeka, na kama nilivyozungumza, kwa sababu umuhimu wa mkeka, mkeka una umuhimu mwingi sana, lakini tuanze na ile swala ulilozungumza kwamba mkeka una umuhimu gani katika kumtunza bi harusi.
Naam.
Kwanza tukumbuke kwamba mkeka kama tulivyozungumza kwamba ni bidhaa ambayo inatokana na ukili, na mara nyingi sana ni vitu ambavyo ni muhimu sana katika jamii yetu ya Kizanzibari.
Sahihi.
Na achilia mbali umuhimu, ni vitu ambavyo wazee wetu ndio wanaovitengeneza. Kwa hiyo hebu angalia mkeka namna unapoanza kutengenezwa mpaka unapomalizika.
Naam.
Unaweza ukachukua mwezi, lakini si kuchukua mwezi tu, hata ile namna ya kutengeneza ule mkeka, yani katika utamaduni wetu mkeka ni kifaa ambacho kwa kweli ukimtunza mtu basi umempa thamani kubwa, umemtukuza, tunasema umemtukuza. Na ndio maana basi siku ambayo kuna harusi basi utasema bwana, nataka kukata ule mkeka wangu. Haukatwi ule hivi hivi, hapana, utakatwa kama hivyo kwenye masuala ya maiti, kwenye masuala ya maiti haya imetokea maiti, lakini kwenye harusi, kwa sababu ni vitu muhimu sana. Na nikwambie tu ndugu mtangazaji, kutunzwa mkeka na mzee basi ni kuonesha kwamba wewe kwanza hakuthamini. Mwanangu huyu anaondoka kwenye mikono yangu nampeleka kwenye mikono mengine katika hali ya usalama kabisa. Kwa hiyo kitu cha mwanzo nimpe ule utamaduni au ule symbol, ni ile symbol ambayo itamfanya asimsahau aidha bibi yake, mama yake au shangazi yake.
Naam.
Huo ndio umuhimu wa mkeka. Na hatuzwi tu mtu hivi hivi. Anatuzwa ule mtu ambaye unahisi muhimu sana. Mtoto wangu kwa alivyomlea mpaka alivyo sasa hivi, hapana, mtunza mkeka.
Ni kweli. Na kama walivyosema bidhaa ziko nyingi, kuna hivyo mikoba, mikeka, vyungu, lakini kuna vitanda vya kamba, kuna vyombo pia, vijiko, wengine wanatengeneza vikombe kwa
Bidhaa ziko nyingi, mikoba, mikeka, vyungu, vitanda vya kamba, vya vyombo, pawa, tunaita pawa za mchuzi, lakini miko ile ya kutengenezea chakula, lakini hata tunazo viatu vya mitarawanda, viatu vya mitarawanda.
Naam. Mitarawanda.
Hivi viatu kwa vijana wa sasa ukimwambia kama hii ni bidhaa, kwanza atakuuliza wazee walikuwa wanavaa vipi? Na vile viatu vya mitarawanda ni viatu ambavyo vinatengenezwa kwa miti, na kwanza havina kanda vile, vina knob tu pale mbele, unaingiza mkono na utembea.
Mm. Mm. You know, mm.
Sasa unajiuliza wazee walikuwa wanatembelea vipi?
Hata mimi mara ya kwanza kuona nimeona bweleo nilishangaa, walikuwa hawaumii.
Viatu yeah. Walikuwa haumii? Hapana, walikuwa haumii wazee, na walikuwa wanatembelea na wanaenda na viatu ambavyo vilikuwa ni viatu muhimu sana, na mpaka sasa hivi.
Eh, no.
Na vijana wa sasa hivi kwambia bwana kiatu cha mtarawanda, kiatu cha mtarawanda, atajiuliza mara tatu. Ndio maana sisi tunasema kwamba kuna umuhimu wa hizi bidhaa za kiutamaduni kuweza si tu kuzizungumzia, lakini itafika pahali tukuja kuzionesha kwamba hichi kiatu cha mtarawanda na umuhimu wake ni huu, lakini vile vile kilikuwa kinatumika sehemu fulani, lakini vile vile kimetengenezwa kwa mti fulani, kwa sababu viatu hivi pamoja na kwamba ni viatu ambavyo wazee wetu wanatumia, lakini si tu vilikuwa vinashonwa, vilikuwa vinatengenezwa tu kwa miti tu tofauti tofauti. Hapana, kuna miti special ambayo miti hii ilikuwa inatengenezwa viatu vile. Kwa hiyo utakuta umuhimu wa bidhaa za kiutamaduni, kwanza kuwepo kwa bidhaa za kiutamaduni, tuweze kuzijua bidhaa za kiutamaduni, lakini umuhimu wake katika jamii. Tukizungumzia hivyo viatu, lakini viatu hivi hata wale maharusi wa kizamani walikuwa wanavaa.
Oh, bwana.
Hebu imagine, je, kwa sasa hivi avae bi harusi kiatu kama kile ataweza kutembea?
No. Ah, hapana. Ah, hapana, hapana.
Wazee wetu walikuwa wanatembea.
Naam.
Bi harusi, bwana harusi kapiga koti lake, bwana harusi kanzu yake, kapiga na kofia yake na kigoda chake, lakini na bi harusi kavaa kisutu chake vizuri kabisa, wamevaa vile viatu na wanatembea vizuri kabisa. Kwa hiyo ni umuhimu huu wa hizi bidhaa za kiutamaduni kwa mujibu wa zilivyokuwa zinatumika. Na bahati nzuri hizi bidhaa zimekuwa adimu. Kuna nyingine adimu, lakini kuna nyingine mpaka sasa hivi zinatumika, zinaendelea kutumika kwenye jamii sasa. Ndio maana hizi zilizokuwa adimu hizi tunataka nazo pia tuzirejeshe, tuwaeleze jamii kwamba hivi ni bidhaa ambazo zinatumika katika jamii yetu, zilikuwa zinatumika katika jamii yetu. Kwa hiyo kuna haja bado ya kuzitumia sisi, kwa sababu wazee wetu walizitumia kipindi hicho na hawakuathirika na walikuwa wanaishi vizuri kabisa. Umezungumza vijiko, lakini si vijiko, ni pawa. Kijiko kama kijiko hutakipata kijiko chenye uasili, lakini tunaziita pawa. Ni kifuu ambacho special kimetobolewa pamoja na mti ambao unadumu. Na huu mti nao si mti tu wa kawaida, ni mti ambao unaweza kudumu, unaweza kuhimili wakati mwingine, kwa sababu ukitumia kule jikoni si kuna moto. Kwa hiyo kama ni mti tu wa kawaida unaweza ukapinda, lakini pawa ile inatumika muda wa miezi 7, mwaka, na kifuu kile kinatumika mwaka, miezi 7, hali kama hiyo. Lakini utakuta namna gani wazee walikuwa wanazitumia hizi bidhaa. Pawa ile aidha inatumika kwenye mchuzi, inatumika kwenye uji na vitu vya kimiminika hivi, unatumia pawa. Iangalie katika hali ya kawaida upawa ule unavyotumika, lakini upawa ule ule kifuu kile kile kinasarifiwa kinakuja kuwa nini? Kata. Huku kifuu kimetengenezewa ni nini? Upawa. Lakini kifuu kile kile huku kimetengenezewa nini? Kata. Nadhani mpaka sasa hivi baadhi ya misikiti hasa ile kule ya vijijini utakuta baadhi ya kata za kizamani zile. Lakini hata kwenye maonyesho utazikuta zile kata. Watu wanauliza hii kata hizi, watu wanakunywa maji kwa kutumia kata zile.
Kifaa fulani ambacho kimetengenezwa vizuri kabisa. Na angalia utofauti wa huu wa kuchotea mchuzi na hii ya kunywa maji. Kuna utofauti mkubwa. Utofauti wa upawa wa mchuzi. Kifuu chake kimekatwa katikati na baadaye yake kimetiwa stiki yake nyembamba. Lakini angalia hii ya kunywa maji, hii stiki yake iko juu na hata ule mdomo wake ni mdogo. Kwa hiyo utaona hata yale maji yatakayoingia ni mengi sana, tofauti na uka na nini. Na basi angalia sasa inatumika kwenye nini? Kwenye mtungi. Mtungi ni kifaa ambacho muhimu sana, ambacho kilikuwa kinatumiwa na wazee wetu kwa ajili ya kuhifadhia maji. Na utayashangaa maji hayo. Maji kwanza yako salama, lakini si tu salama, matamu. Matamu kabisa. Na yako baridi kabisa. Kwa hiyo yale ni kwa mafriji ya kizamani. Kwa hiyo ukiona namna gani tunavyozungumza hizi bidhaa za kiutamaduni na matumizi yake na umuhimu wake, ni bidhaa ambazo wazee wetu walikuwa wanazitumia kwa ajili ya maeneo fulani. Kila kifaa kinatumika kwa maeneo yake. Tukija kwenye mtungi, mtungi ilikuwa ni kifaa ambacho tunaingiza kinahifadhiwa maji, lakini maji yale yanaweza kukaa hata miezi 6, miezi 7. Tofauti na sasa hivi masufuria haya ukiweka baadhi ya muda utaona kama yanaanza kuna kama mwani fulani hivi
Yanabadilika rangi.
inabadilika rangi, lakini mtungi unaweka maji. Na bahati nzuri wazee wetu hata ile mitungi ilikuwa na cover, ulikuwa na mfuniko wako unafunikia. Ukifunika wewe nenda zako kwenye safari zako. Hakuna mafriji ilikuwa. Tena mitungi hii ilikuwa na maeneo maalum inawekwa kwenye kona kabisa. Kwa nini ilikuwa kwenye kona? Kwa sababu wazee wetu walikuwa wanaona eneo hili ndio eneo ambalo kwanza salama, lakini la pili eneo hili halina mtafaruku mkubwa, hata mtu hawezi kuligusa na kunini, unaona. Halafu jingine hata joto lake litakuwa limepungua. Kwa hiyo utakuta uhifadhi wa maji yale yako salama kabisa, yako salama kimatumizi, lakini yako salama katika hali zote. Kimatumizi ya kunywa binadamu yako salama, lakini hata katika safety yako salama kabisa. Kwa hiyo unaona umuhimu wa bidhaa hizi. Kwa hiyo mtungi ulikuwa unatumika katika kuhifadhia maji, lakini si tu kuhifadhia maji, ulikuwa unatumika kwa ajili ya kuweka maji kwa hali ya ubaridi.
Sawa sawa. Na bidhaa hizi sasa za kiutamaduni zinasaidia vipi katika kuhifadhi utambulisho wa taifa letu?
Bidhaa hizi zinasaidia katika kutambulisha tamaduni za Kizanzibari. Kwanza tulikuwa tunafahamu au tunafahamu mpaka sasa hivi kwamba ukiona bidhaa hii utajua huyu bidhaa hii inatoka katika eneo fulani, kwa sababu hata hii mikoa hii, basi mgawanyiko wa mikoa ilikuwa na hata hizi bidhaa za kitamaduni utakuta basi kuna maeneo unazikuta zaidi kuliko maeneo mengine, lakini kuna maeneo hakuna, kuna maeneo utazikuta. Tuangalie labda kuna baadhi ya mikoa inatengeneza vitanda vya kamba kwa wingi sana, lakini kuna baadhi ya maeneo wanatengeneza kofia, hizi kofia za msikitini hizi kwa wingi sana, lakini kuna baadhi ya maeneo wanatengeneza haya tunaita sasa hivi tunaita madressing, lakini vifaa vile ambavyo vinatumika nyumbani, kwa mfano kibao, sawa, kinu, kuna mchi, lakini kuna kiwe.
Kinu.
Hivi vyote ni bidhaa ambazo zilikuwa zinatambulisha utambulisho wa Mzanzibari. Nikikwambia kuna kifaa ambacho kinatumika na kimeanza kupotea ambacho kinakitambulisha jamii ya Kizanzibari, basi kwa kweli kuna rika hizi za chini wengi sana hawawezi kuifahamu.
Naam.
Na kipo kiwe. Hebu kwa haraka sana tuangalie hapa mjini tutapata wapi kiwe? Na kiwe ndio kifaa ambacho kilikuwa kinatumika kusagia nafaka. Unaporudi kufuna mtama Matemwe kijini huko Tumbatu, na maeneo mengine Makunduchi, Uroa, Kongoroni, baadaye unataka Usage. Lakini utasaga vipi? Na wakati ule hakuna vifaa hivi vya kisasa, hakuna vinu vya kisasa hivi. Wazee wetu wanatumia muda huo wa kusaga, na hata aina ya kusaga. Unajua sasa hivi nataka nisage tunaita yani unga, lakini punje ziwe kubwa. Utamaduni huo wazee wetu walikuwa nao, na huwezi jua hivyo nifanye vipi ili nipate punje kubwa, nifanye vipi nipate kupata ule unga kabisa, soft kabisa. Wazee wetu walikuwa na terminology hizo au utamaduni huo ulikuwepo wa kusaga. Wanajua nasaga hivi lakini napata unga, nikisaga hivi napata punje kubwa kidogo, nikisaga hivi napata manini yanatoka kabisa. Kwa hiyo utakuta umuhimu wa bidhaa za kiutamaduni namna gani zilikuwa zinatumika na umuhimu wake katika jamii. Na hizi zilikuwa zinatuweka karibu Wazanzibari katika kutangaza, lakini vile si kutangaza tu, lakini hata kueleza namna gani ya utamaduni wa eneo fulani, lakini huu utamaduni wa eneo fulani. Kwa upande wa tuseme, kwa upande labda tuseme turudi kwa upande wa Kojani Pemba kwa uchache kabisa, maana najua muda kwa sababu hii ni mada ni pana sana na tuendelea kuja kuizungumza, lakini ukienda maeneo ya Kojani ni eneo ambalo watu wanasuka sana kili, watu wanatengeneza sana mikoba, watu wanatengeneza sana bidhaa hizi za kili, lakini mikeka na baadhi ya vifaa ambavyo vinatumika kwa mfano kwenye uvuvi, makofia yale maheti ambayo yanatumika kwa maeneo ya baharini.
Kwa uchache lakini kidogo muda
Mvuvi pale alafu anavaa, anafunga, kwanza anajificha ni jua, lakini hata wakati mwingine baada ya ule upepo mkubwa sana, upepo mkali sana, wakati mwingine unasaidia kwenye yale maheti. Kwa hiyo lakini vile vile chumvi. Kwa hiyo utakuta baadhi ya maeneo watu walikuwa wanatambulikana kwa ule utamaduni wao wa vifaa vyao wanaotumia vya kiasili. Kuna baadhi ya maeneo mengine wanatengeneza magari ya ng'ombe, gari chache, lakini magari ya ng'ombe yanatengenezwa kwa wingi kabisa. Vitanda vya kamba, vitanda vya kamba. Sasa hivi vitanda vya kamba vinaonekana kama ni vya wazungu, lakini vitanda vya kamba ni vitanda ambavyo wazee wetu walikuwa wanavitumia katika maeneo tofauti tofauti. Kwanza, eneo ambalo umuhimu wa kitanda cha kamba si tu cha kulalia, lakini wakati mtu anapojifungua basi alikuwa anatumia vitanda vya kamba. Ni muhimu sana.
Asante sana. Asante sana ndugu Mikidadi. Najua mada ni pana lakini muda wetu hauturuhusu.
Mada ni pana sana, ya muda wetu hautoshi.
Tukushukuru sana ndugu mtazamaji kwa kuwa nasi. Bila shaka umeweza kufahamu umuhimu wa bidhaa za kiutamaduni. Ndugu Mikidadi Mwadini Ali ameweza kufafanua kwa kina zaidi, hivyo tuendelee kuzienzi na kuzithamini. Ulikuwa nami Khadija Juma na tulikuwa naye ndugu Mikidadi Mwadini Ali. Yeye ni afisa utamaduni kutoka idara ya utamaduni. Mada ambayo tulikuwa tukiangazia siku ya leo ni umuhimu wa bidhaa za kiutamaduni. Endelea kufuatilia Al Fatah TV online kwa mambo mengi yaliyo bora.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.